Aise, Chogoduma utapotea, utaupoza babu. Hiyo ni ya Kizinda Boy na bado ya Kizinda Road, utanyoka chogo wewe.
Wewe si Shakila. Wewe si mtoto wa mzee Ludiogo. Amekutwa na kitu gani? Sasa hiki kijiji kina tatizo gani? Sasa nitamuuliza nini mwenyekiti wa kitongoji? Majukumu aliyoniachia nitafanyaje jamani? Sasa hapa wana kijiji wataisha. Hapa ni ngoja nikaweze ndugu zake.
Sasa basi, umenipiga na Kizinda Boy kwa sababu nilikuwa sijapunguza uzito. Acha nipunguze uzito nikupige la Kibambila Boy.
Sasa naondoka, japo umenizidi nguvu, lakini nitarudi kumchukua huyu mama.
Imekuwaje tena?
Siwezi nikampoteza kwenye mikono yangu mimi ndara ndefu.
Ko, mbona umeshindwa na kijana mdogo agusa, achia twende kwa.
Hapana, hapana,
Hicho nilichokupatia ni kidogo sana. Kitendo cha kunilaza nje mimi na mke wangu ulifanya makosa sana. Talent one katika kijiji nafahamika sana. Unaniaibisha mimi. Hicho ni kidogo sana.
siwezi nikakubali. Ngoja kidogo, nitamrudia. Ara.
Mchawi ni nani huyo? Mchawi anaua huyo. Mchawi ni nani huyo?
Usinifanyie kama kile ulichonifanyia nyumbani kwako. Kama ni ugari, bado hata mimi ninauhitaji.
Mimi sina shida na wewe kijana.
Nakuomba.
Shida yangu ilikuwa ni mkuu wako. Kwa sababu nimeshampa cha kwake cha moto. Mimi sina shida na wewe. Namchukua dadangu naondoka naye.
Mchawi ni nani huyo? Mchawi anaua huyo. Mchawi ni nani huyo? Mchawi ni nani huyo?
Najua kwa sasa huwezi kuongea dadangu. Ila atakufanya uongee ni mwanao. Mwanao atakaposhindwa kufikisha kibuyu mahali panapostahili, dada yangu, mimi kwako nitakuwa sina msaada zaidi. Cha kukusaidia mimi hapa ni kukutoa hapa na kukupeleka nyumbani kwa matibabu madogo madogo.
Sikilizeni, tulieni, tulieni kwanza, punguzeni pressure, punguzeni pressure. Namuita mara moja mtoto wa kitongoji ili tuende naye haraka akashuhudie hayo mauaji ambayo yamefanyika, kwa sababu hata babake amepotea kwa mazingira ya kutatanisha. Tulieni.
Ndio, karibu.
Sasa nilikuwa nimekupitia hapa, usishangae kuona hawa watu. Umeona?
Siwezi nikawashangaa kwa sababu hao ni wananchi hapa.
Sasa nimewatoa huko na wapeleka kuwaonyesha tukio ambalo limetokea.
Wananchi wangu.
Si unafahamu yule binti anaitwa Shakila?
Mtoto wa mzee Rudiogo.
Ndio, mtoto wa mzee Rudiogo.
Nampata sana yule binti.
Ndio, sasa nimemkuta amefariki. Nimemkuta amefariki. Sasa nikilinganisha na tukio la babako kupotea kwa mazingira ya kutatanisha, nikaona nikupitia na wewe ili twende kule. Sasa sikiliza, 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 ili twende kule ukajishuhudia mwenyewe.
Binti mzee Rudiogo kafariki.
Sasa sikiliza.
Sasa
Yuko wapi?
Jamani uko mwai jamani, mwai jamani, tunakaenda kufanya sisi huko.
Mjumbe.
Dada, hebu naomba subiri kidogo. Mjumbe. Hivi una uhakika kabisa taarifa ulizozitoa kwamba kuna dada kadondoka, kwamba binti Rudiogo Shakila ni dada yao kabisa na hao kina dada?
Ongea ukweli hapa.
Sasa sikiliza. Inaonekana umefurahishwa na hili jambo, lakini tuachane na hayo.
Aka, mjumbe, sikiliza, ngoja nikukatiza hapo hapo. Mimi naogopa mambo tena haya, mimi sitaki tena jamani. Sawa? Tusirudi kule kule. Sawa? Kwa mzee. Sitaki kabisa. Na kuomba mjumbe, taarifa hizi ulizozitoa ziwe zina ukweli ndani yake. Si ndio? Sasa basi tunaweza tukaelekea kwenye tukio.
Tena tunaelewa.
Pole sana binti. Najua hizi zote hila za binadamu, ila bado hujafa. Nitakutoa hapa, utaenda kunisaidia kazi zangu. Mchawi ni nani huyo? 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 Ni nani huyo? Mchawi anaua huyo. Mchawi ni nani huyo? Mchawi anaua huyo. Mchawi ni nani huyo? Mchawi anaua huyo. Mchawi ni nani huyo? Mchawi anaua huyo.
Mbona umesimama jamani?
Ndio hapa tukio lilikuwa hapa.
Sasa mtu mwenyewe yuko wapi wewe?
Shakila alikuwa amelala hapa.
Yesu kia amelala hapa hapa.
Sasa au
Mjumbe.
Sasa yuko wapi na wewe dada yetu?
sasa
Mjumbe nisikilize.
Yaani mimi pale niliongea.
Mtoto nisikilize. Mjumbe. Umetutoa kule mkiki. Mimi nimetoka zangu kuchanja kuni. Nilitaka nipige kidogo angalau chakula cha mchana. Lakini umetoa mkiki mkiki kwamba kuna binti Rudiogo yuko wapi sasa?
Yuko wapi sasa?
alikuwa amelala hapa hapa kabisa hapa.
Yuko wapi? Mbona tukuelewi mjumbe yuko wapi sasa?
Sasa
Yaani mwisho baba aje kuta shati yake haipo, nishachukua shati lake jamani nimevaa.
kijiji hiki kina maajabu sasa. Ndio maana nakwambia baba yako mwenyekiti alipotea kwa mazingira haya haya, kwa macho yangu mawili haya mawili
Da. Yeye amelala hapa hapa hapa.
Nisikilize mjumbe. Nisikilize mjumbe.
Jamani nyie.
Mimi wala hilo siwezi nikakubalia.
Ah.
Umesema binti Rudiogo umemuona amedondoka chini kafariki. Sasa mtu aliyefariki
hapa.
Yuko wapi sasa?
yuko wapi? Tutegemea tumkute binti Rudiogo kalala hapa.
Jamani samahani kidogo.
Yuko wapi?
Hivi mnajua maana ya ugoro nyie? Huyu ndio akaya nifanya ugoro huyo.
Yaani huyu ndo yale yale.
Ugoro huyu jamani. Ah, yaani vijana wameharibika ugoro.
Jamani, kitu kilichobaki hapa, naombeni sisi tuondoke. Sawa? Tuondokeni wewe tusikilize. Sawa? Jamani tuondokeni.
Huyu ni ugoro, hata ugoro, hata ugoro.
Tuondoke.
Wewe watu wanakufa kila wanakufa ugoro tu.
Wewe kabisa mjinga amka wewe.
Wewe watu wanakufa kila ugoro.
Jamani, jamani, sikilizeni
Hata ugoro.
jamani.
Karibu sana kijana wangu Rudo. Umekamilisha kazi ambayo nimekupa?
Hapana mkuu, Nimefanikiwa kufika kule makaburini, lakini nyama za watoto sikupata. Niliyopata bali ni nyama ya mzee,
Ukaifanyaje?
na yenyewe maana njaa ilikuwa inaniuma, nimeimalizia njiani.
Ay. Katika kosa ambalo umefanya Rudo ni hila hapo. Kama ulikosa nyama za watoto, ungeleta hata hiyo nyama ya mzee, tungewapa misukule na wenyewe wakala. Kumbuka hii ni wiki ya pili awali misukule. Umekuwa mpumbavu sana Rudo. Umekuwa mpumbavu Rudo. Una cha kuongea?
Hapana mkuu, hii hali ulioniweka ni hali nzuri, hali burudani, maana ninakula nyama za watu kama nyie mnavyokula. Usinirudishe katika misukure.
Unajua Rudo, ulikuwa ni mtu ambao nakuamini sana, lakini umeniaibisha, umenizalilisha Rudo. Sasa kwa sababu umenizalilisha, nitakurudisha kwenye misukule wenzako. Kwa sasa wewe huna maana tena. Inuka Rudo, usiendelee kutiatia huruma hapa. Kaa hapo Rudo, unachechemea tu kama muuza funza.
Koma sawa mkubwa.
Wow, kijana. Asa bwana, wewe ni bwana bwana wewe. Takupambisha jo bwana. Asa unanifurahisha kijana. Kijana mdogo mwenye skili sana za kichawi. Sijawahi kushindwa katika kazi yangu. Na imani umefanya kazi niliyokuagiza. Au unaonaje hapo? Nipe mrejesho au mrejesho.
Mkubwa, mimi nimefanya kazi yako kama vile vile ulivyonituma. Ila
Nini tena?
Naona kama wana maziwa. Mambo vipi?
Rudo. Tulia hapo. Calm down, tulia hapo.
Tulia nini na wewe mkuu? Tulia bwana.
Tulia Rudo, takupa adhabu.
Vipi unaliona hiyo?
Takupa adhabu Rudo, kapo.
Jamani mkuu na wewe. Mkuu, niko hapa kijana wako. Utanipeleka wapi? Ndiyo mimi.
Usilizungushe hilo dude Rudo. Kaa hapo usikilize.
Utaniwezaje?
Kaa hapo usikilize Rudo.
Huwezi au nakunipeleka.
Nitakupa adhabu, kaa hapo Rudo. Ara. Tulia hapo. Ehe.
alafu mkubwa, yani huyu kisa ulivyomuita Ludo basi analizungusha kama uno.
Analizungusha kweli?
Kama uno.
Ase, huyo ni kiburudisho tu. Japo kutabo tu kidogo ameniangusha. Ehe, nipe kibao.
Mimi mkubwa nimeenda kule kupambana na ule mtu kupata kile kitu. Ila sasa
Nini? Nini tena? Nini kizi?
kuna changamoto mkubwa ilijitokeza. Yaani katika harakati za kwenda moja na mbili kuchukua kile kitu, kuna nyoka mkubwa mkubwa mkubwa.
Umesema nyoka gani Ru?
Alikuwa ni nyoka mkubwa, sijui anaitwa Mario, sijui sema Mario, Cobra. Alikuwa anaitwa Cobra.
Nyoka gani huyo ambaye anatufanya sisi tushindwe kupata kibuyu kabisa?
Yaani mkubwa, naomba uniongezee kama ni nguvu au uende mwenyewe, maana mimi sio siri nimeshindwa.
Zuchu, nitakupatia dawa.
Na mkubwa.
Nitakupatia dawa Zuchu, uweze kumloga mjumbe. Mjumbe anataka kujifanya mjuaji kama mwenyekiti. Mwenyekiti wa kitongoji tumemtupia mbali sana na hata kuja kuonekana maishani mwake yote. Sasa bila kupoteza muda, uweze kumloga yule mjumbe. Na pia ukishamloga huyo mjumbe, basi mjumbe atawahamasisha wanakijiji wote, wataenda hapo kwa Talent One kumfukuza yote kutoka katika nje ya hiki kijiji. Talent One akishafukuzwa katika hiki kijiji, basi tunaenda kumua yule nyoka aliyemmeza Masumbuko. Kisha hapo tutachukua kibuyu chenye siri za kichawi. Inabidi tufanye haraka iwezekanavyo.
Nahisi nimekukamata sasa.
Dhamira yetu inaenda kutimia. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Nataka nikupe kitu ambacho kitakufanya wewe uweze kumfukuza Talent One hapa kijijini. Kwa sababu anatuzuia kufanikisha mipango yetu. Naamini kwamba tukikupata wewe, tukakutumia wewe, utatumia wanakijiji, utahamasisha wanakijiji kumfukuza Talent One. Na hapo ndipo sisi tunaweza tukapata kibuyu chenye siri za kichawi.